Na heshima na utukufu ni za kwako. Roho Mtakatifu, tena tunakukaribisha tena. Yale tuliyoyasema ndio uliyosema nasi na sisi tumefikisha. Ingekuwa vepesi kama tungesema tusifikishe, lakini tunakuheshimu na tunakuogopa sana Bwana. Wacha hapa pia hapakosi manabii na hapakosi watu wa kufasiri maono na ndoto. Wacha wakafasiri na wao wapate kujua kwamba wewe unasema na wao. Asante kwa sababu ya baba mchungaji aliyetambua kwamba hili ni kanisa la Sadri. Umesema nao, wewe ni mwaminifu. Neema yako ikatufunike tena, libariki neno hili tena Bwana Yesu, lipate kuwa mafuta matakatifu na mabichi ndani ya mioyo yetu. Mungu, lisikurudie bure hili neno, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Kichwa cha somo tuliloendelea nalo kwa wale ambao ni wenzangu ambao tumekuja leo mara ya kwanza, ina kichwa kinachosema uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza eneo la maisha yako, lakini eneo la imani yako, lakini eneo la sadaka yako. Sasa tumeendelea sana, nimeona tu nikupe hiyo kichwa kwa sababu ya muda wangu, lakini ni muhimu kufahamu kuunganisha hivi vitu vitatu kwa wakati moja. Wakati umeshika sadaka yako, hakikisha moyoni mwako pia tengeneza imani, kwa sababu pasipo imani Biblia inasema haiwezekani kumpendezesha Mungu. Na kwa sababu hiyo imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kama moyoni mwako unakwenda na sadaka mbele za Mungu, usihangaike na sadaka kwanza, hangaika na imani yako kwanza, kwa sababu imani ni mkono wa kupokelea na imani ni mkono wa kutolea. Kwa hiyo kuwa makini sana. Na tukaangalia familia ya watu wanaoitwa Kaini na Habili juu ya kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Na tukaona familia ile walienda kumtolea Mungu sadaka, lakini bahati nzuri sana walimtoa si kanisa fulani, walitoa kwa maongozi ya Roho. Na bahati mbaya wazazi wao hawakutoa sadaka, kwa sababu Biblia haijatuambia Adam na Hawa wakatoa sadaka. Pamoja na kumkosea Mungu hawakutoa sadaka. Lakini Kaini na Habili maandiko yametuambia wametoa sadaka kwenye hiyo Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka sura ya 5. Lakini tunaona matokeo ya sadaka ya mtu mmoja kukubaliwa na matokeo ya sadaka ya mtu mmoja kukataliwa. Lakini mstari wa 6 Mungu anampa ushauri mtu anaitwa Kaini. Nisikilize mtu wa Mungu, hata leo wewe una ushauri ndani. Hata leo wewe una ushauri ndani. Kila inapoitwa leo, Roho Mtakatifu ni mshauri mkuu. Kazi mojawapo Yesu aliyoileta, yeye ni mshauri wa ajabu. Kwa hiyo inamaanisha kama ambavyo Mungu alimshauri Kaini, hata wewe leo unashauriwa. Tunashauriwa. Lakini tumekuwa wagumu. Na mimi nataka nikuonyeshe kitu, jambo moja sana zuri. Wewe kufanya kazi kwako na kujitahidi sana hapatakuwa na faida isipokuwa umemjua Mungu kwanza. Kwa sababu unaweza ukafikiri unaenda mbele, kumbe unazidi kwenda nyuma. Unaweza kadhani unajaribu kuongeza kipawa chako cha mafanikio, ujenge jumba, ufanye nini. Nisikilize mtu wa Mungu, ukipewa ulimwengu wote lakini ukakosa uzima wa milele, una hasara yote. Hasara yako ni yote, sio moja, yote. Yote. Na tunaelewa wengi, kama sio wachache, wengi, kwamba kila tunaposhiriki kwenye misiba tuna neno ambalo hatuachi kulisikia. Bwana ametoa na Bwana ametoa, alafu tunalibariki hilo jina. Lakini ni lazima tufikiri tena kwamba je, ametoa kutoka wapi? Ametoa kutoka wapi? Je, huyu mtu alikuwa na ushirika gani na Mungu? Amewekeza nini kule anakoenda? Kwa sababu hapa duniani tuna maisha mafupi. Jamani, hapa sio mahali petu pa kukaa wachungaji, lazima tukubaliane. Najua tuwaeleze watu kweli, haijalishi watatupenda, lakini tuwaeleze kweli. Wapendwa, hatuna maisha hapa duniani, hatuna maisha ya kudumu hapa duniani, na kilichosababisha maisha yasiwepo ya kudumu ni dhambi, ni dhambi. Na ndio maana kama ikimpendeza Mungu ukapata neema ya wokovu, tunza, tunza wokovu wako. Hakuna wokovu mbili. Ukiokoka, tunza ulichopewa. Imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho. Na imeandikwa huko nje kuna umbwa.
Iwe unasikia au usikii, lakini nakuambia imeandikwa. Kwa hiyo huyu Kaini hakujua kwamba nje kuna umbwa. Na ghafla Biblia inasema kwenye ule mstari wa 12 akaondoka kwenye uso wa Bwana. Akaondoka kwenye uso wa Bwana. Ukiondoka wewe kwenye uso wa Bwana unaishi na nani? Amekaa vizazi 7. Hakuna jina la Bwana kutajwa. Na tunaona matokeo ya baadaye kwa Lameki. Ameenda kuishia kuua naye. Tena kwa kutiwa jeraha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujijenge kwenye kumpenda Mungu. Sina shida na mahali unakopitia, nina shida na uhusiano wako na Mungu. Sina shida na mahali ulikokwama, nina shida na uhusiano wako na Mungu. Kwa sababu kama mtoaji wa sadaka akiwa anampenda Mungu, Mungu hata mruhusu aipite mapito mabaya. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni ufalme wa Mungu duniani. Kila mtu mwaminifu kwa Mungu ni ufalme wa Mungu duniani, ni chombo cha Mungu kiteule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeendelea, lakini sasa leo nataka tuende kwenye somo la leo. Leo dakika chache nilizopewa, nataka tuangalie aina tofauti za utoaji wa sadaka. Aina tofauti za utoaji wa sadaka na watoaji wenyewe. Aina tofauti za utoaji wa sadaka na watoaji wenyewe. Kwa hiyo kama unaandika, andika aina tofauti tofauti za utoaji wa sadaka, na zingine hazimpendezi Mungu, na zingine zilisemekana kwamba ni sadaka, lakini kumbe hazikuwa sadaka. Na hao watu wako kama Matuya wapo hapa kanisani wapo. Aina tofauti tofauti za utoaji wa sadaka, maana yake watu aina mbalimbali na namna ya utoaji wao, bila kujali walijijua au hawajijua. Utaona tu kwenye maandiko, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Sema amen. Sema amen. Kitabu kile cha Luka Mtakatifu tuangalie leo kwenye mfumo wa Yesu, maana Yesu ni mwaminifu. Sura ni ya 7 mstari wa 36. Natamani kukimbilia ule mstari wa 48 au 50. Kama unaandika tu andika mpaka 50, kwa sababu kuna vitu vikubwa ambavyo nataka tupitie kwa dakika kadhaa hapa. Na Mungu Roho Mtakatifu akupe macho ya kusikia kama ni unasikia au kuona, lakini Mungu akufungue maisha yako. Sema amen. Sipendi kama somo hili lisikusaidie, napenda somo hili likusaidie. Aina tofauti tofauti za utoaji wa sadaka na wahusika wa hizo sadaka. Aina tofauti tofauti. Neno la Mungu linasema mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba ya yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi. Hebu sema mwenye dhambi. Rudia tena. Kwa hiyo mwenye dhambi huyu akaingia kwenye karamu ya Yesu. Biblia inasema alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani nyumbani, katika nyumba ya karibu na miguu yake, akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kupanguza kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angalikuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simon akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alisamehewa nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kupanguza kwa nywele za kichwa chake.
Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nimeingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema moyoni mwao, ni nani huyu basi huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Sema amen. Wangapi walisomewa haraka na hawajaelewa? Unaweza ukaandika ukasoma baadaye nyumbani ukifika, lakini ngoja nikufasirie kwa dakika chache. Nataka tuombe baada ya muda. Nataka uangalie picha iliyoko ndani ya mwalikaji wa Yesu au rafiki wa Yesu, kwa sababu asingemwalika kama asingekuwa rafiki yake. Kwa hiyo tukubaliane, huyu alikuwa rafiki na Yesu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Na tunaelewa kabisa Yesu hakula kila mahali. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu hakula kila mahali. Na tunaelewa kabisa hata alipokuwa anaenda Yerusalemu, alikuwa anaenda kwa kina Lazaro. Si mahali ambapo pangekuwa pafaapo sana, lakini kwa mara hii amealikwa na mtu mmoja anaitwa Simon. Nisikilize mtu wa Mungu. Kitendo cha kualikwa Yesu inamaanisha huyu mtu anaachilia sadaka. Hajanielewa. Kwa hiyo chakula ni sadaka. Huyu mtu asingelikuwa na uhusiano na Yesu, asingemwalika ale chakula. Neno mwalika maana yake ni rasmi. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kama ni rasmi kwa lugha rahisi ya leo ya mjini, ya Kiswahili cha mjini, Yesu alikuwa na kadi ya mwaliko. Kwa sababu ukishasikia neno mwaliko, maana yake lazima uwe na kadi ya mwaliko. Tunaenda sawa sawa? Lakini mwanamke huyu hakuwa na kadi ya mwaliko. Lakini naye ana sadaka. Tupatane hapa sasa. Tupatane hapa sasa. Maana kati ya vitu tumekwama ni namna tunavyotafsiri mitazamo tulionayo, lakini namna ambavyo tunafikiri kwamba kwa kuwa mimi nimekuwa mzoefu na Yesu, Yesu anaweza kaja tu hata nikimwalika nyumbani kwangu. Na hatujawahi kufikiri kwamba kuna watu pia ambao toba yao sio ya kuongozwa na wachungaji sala ya toba, lakini kwa sadaka zao wanaweza wakatengeneza maisha yao na wakambadilisha Yesu akawasamehe makosa yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiri, kwa sababu lazima uone mazingira ya ile sadaka, kwa sababu lazima tuone mazingira. Lazima wachungaji tuone mazingira, kwa sababu mazingira ya ile sadaka ile mwanamke ni tofauti sana kabisa na sadaka zinginezo zote, kwa sababu yule mwanamke ametanguliza machozi. Kasome Biblia yako kama uoni. Amelia. Kulia kunaashiria nini? Kulia kunaashiria kushuka na kusema, Mungu, mimi sistahili, kwa sababu hii sadaka yenyewe nimechukulia kwa mtu ambaye nimelala naye. Si ni kahaba jamani? Kwani Biblia imesema alikuwa mtakatifu Maria? Ni kahaba. Kwa hiyo cha kwanza hakutaka abaki na ile shida, lakini mlango wake ni nini? Atumie nini ili apate kuvuka alikokuwa amekwama? Sadaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa kabisa yule mwanamke alikuwa kahaba na biashara yake kubwa ilikuwa hiyo kahaba, na tunaelewa alikuwa na mapepo. Tuna hata maandiko yanasema kwenye ile Luka sura ya 9 huko na kuendelea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa Luka sura ya 8. Soma Luka sura ya 8 mstari wa kwanza. Uone huyo kahaba alikuwa na nini. Sura ya 8 mstari wa kwanza. Angalia, maana picha iko huko chini. Alafu Biblia ni kama imeandika hii sura ya 8 itakuwa hiyo sura 7.
Punda. Ukielewa maana ya Biblia, kuna mambo utaelewa hapa ambaye ni mfumo wa maisha Mungu anayetaka tuishi. Kwa sababu tukija humu kanisani, angalia hao watu jinsi ilivyokuwa. Anasema nao ni Mariamu, anasema nao Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7. Hebu mwambie jirani yako alikuwa na pepo ngapi? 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 Kwa hiyo kilichokuwa kinamfanya aingie kila guest hapa Matui ana pepo ngapi? Sasa wewe unahangaika unasema, mbona ni kahaba huyu? Kwani usiangalie pepo kwanza? Angalia jirani yako sasa. Mwambie shida sio guest na mwili, shida ni pepo wako wangapi? Wachungaji, pepo wako wangapi? 7. Wewe 7 unaelewa? Hivi 7. Wewe pepo moja tu hapa akikupata utashuhudia kama dada yangu hapo. Moja tu. Moja tu, hata sio mbili, moja tu. Moja tu. Je, 7. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu hiyo kuna namna alikuwa anaishi nje ya mpango. Na kwa sababu alikuwa anaishi nje ya mpango, leo hii anamjia Yesu kwenye karamu na sio Yesu mwalikwa. Na huyo ambaye aliyemwalika, ambaye amemhakikisha kwamba Yesu ni rafiki yake, ana maswali. Jamani wapendwa, kuna watu wametoa sadaka zao wana maswali humu kanisani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua sasa hii kanisa tayari mmeshajenga. Ingekuwa sasa hivi mchungaji amesema mwaka huu tunaweka vigae vya chini. Tunaweka nini? Vigae. Mchungaji wewe uwe na uhakika kuna washirika watahama kwanza kwa sababu ya jiografia, baadaye watarudi. Mwalimu, jiografia itaondoa watu hapa. Kuna watu watakuwa na mialiko mbali mbali. Kisa sio mialiko, kukwepa gharama ya vigae. Kwamba hapa watu tutatobolewa mbavu hapa. Kwa hiyo inamaanisha watatafuta dharura ambaye haiko rasmi. Na wakianza kutafuta dharura ambaye sio rasmi, mimi nakupa tahadhari, usifanye hiyo kazi, maana shetani atakuulia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Inamaanisha huyo mwanamke alikuwa na shida. Fanya hivi basi. Fanya hivi tena. Najua Yesu alikuwa anaenda baharini alafu ndo anahubiri ili sauti bahari ivute sauti. Sasa sisi tayari tumeshasonga mbele. Si alisema mtafanya zaidi haya ninayofanya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke, nataka tu tupige picha tujue huyu mwanamke yupi. Na hali wewe ulio nayo. Je, uko kwenye mfumo wa kujua sadaka yako ni muhimu sana kuliko ya mwingine? Tafakari yako ni nini? Kufikiri kwako ni nini? Katika utoaji wako wa sadaka, umewahi kufikiri juu ya kutoa sadaka na kujihesabia haki kwenye eneo la sadaka? Mimi nataka niangalie haya maswali kadhaa. Kwa sababu kama unatoa sadaka ili upate haki fulani kwa jinsi ambavyo sio sawa sawa, kwa sababu haki ya Mungu inatuinua, lakini haki ya Mungu inahitaji ushirikiano kwanza na Mungu. Kwa sababu usitafute haki nje ya ushirika na Mungu. Usitafute uhusiano nje ya utakatifu. Lazima uwe mtakatifu. Lazima ujiridhishe mwenyewe ndani yako kwamba mimi sifai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Simon alijiridhisha kwamba yeye ni mwenye haki, ndio maana alisema moyoni. Biblia inasema hata jibu la moyoni Mungu anajibu. Kawaza moyoni. Anasema huyu angekuwa nabii. Hajui anayezungumza naye ndio mwenye pumzi yake. Huyu angalikuwa nabii, angalijua. Wewe nisikilize, mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu unaye hapo. Sije ukafanya mzaa wakati unatoa sadaka yako unajihesabia ka haki fulani. Hapana, mimi nakuondoa hapo. Mungu aliyekuumba huna gharama uliyelipa. Pumzi unayetumia hakuna connection kutoka umeme wa TANESCO, ungelipa bili na wala usingeweza kulipa. Tunaishi kwa sababu yuko Mungu anayetupa pumzi pasipo kulipia. Dunia Teknolojia gani? Haipo. Lakini Mungu wa Israeli, Mungu wa miungu, ndio anayetupa pumzi tunaishi. Kwa hiyo inamaanisha kila tulicho nacho tunapaswa kwanza tumpende Mungu aliyetupa tulivyo navyo. Ulicho nacho ni nini? Wewe ulicho nacho, uhai ulio nayo, gharama yake ni zaidi ya sadaka zako unazozitoa mbele za Bwana. Haleluya. Simon hakujua kwamba swala sio kumwalika, lakini swala ushirika wake na Mungu ulihitajika. Kuna watu wanampenda Yesu lakini sio Yesu wa matokeo. Mungu anakuona. Mungu anatujua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anamjua kahaba, anamjua pia na huyu Simon, anamjua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiri juu ya sadaka zako unazomletea Bwana. Kwa sababu sadaka isipoambatana na kumpenda Mungu, huwezi kumtolea Mungu sadaka. Haina kazi. Hataki. Kwa lugha rahisi, kibibilia sadaka ambayo haitokani na moyo wa kupenda ni mavi, Biblia inasema. Fikiri kama ni Mungu anakupa hiyo sadaka akakwambia ngoja geuza kwako, huwezi kupokea. Huwezi kupokea. Mungu anachotaka ni nini? Ushirikiano wako na yeye. Jamani, Mungu anachotaka ni ushirikiano wetu na yeye. Ili ufalme wake ufanye kazi hapa duniani, anatafuta ushirikiano. Kumbe hata Simon ana deni. Mwambie jirani yako, hata Simon ana deni. Hata wewe una deni ambao umefikiri wewe uko mtakatifu, hata wewe una deni. Anayetusamea madeni yetu anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake. Aliangikwa pale msalabani akatoa uhai wake. Nisikilize mtu wa Mungu, sadaka iliyo kuu ni ile damu ya Yesu ambaye inanena mema hata sasa. Wewe sadaka yako haiwezi kumfanya Yesu akapanda msalabani, lakini Yesu amepanda msalabani peke yake. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa watu tuliouzwa, hatukufaa, hukustahili wewe, hukuwa na sehemu, haukuwa kwenye huo ufalme, haukuwa na nafasi kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye hajatutoa kuwa mawindo, amemtuma mwanaye pekee Yesu Kristo ili mimi na wewe tufanane na yule kahaba anayemwaga machozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Machozi yako yakoje wakati unamtolea Mungu sadaka? Hili ndio swali kubwa sana, kwa sababu kama unanung'unika ina maana hauna machozi. Hey. Jamani, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli unatoaga sadaka na hujawahi kumwaga chozi na kumwambia Mungu, hii sadaka ninakutolea, si kwamba inafaa Mungu, lakini Mungu, ona maisha nilionayo. Angalia mahali ninakopita Bwana. Angalia uhusiano wangu na wewe. Angalia Mungu, kuna vitu vimekwama. Unajua, unapotoa sadaka lazima uzungumze na Mungu wako, maana yuko karibu na wewe. Na ndio maana maisha ya watu hayabadiliki. Wanatoa sadaka asubuhi, wanatoa jioni, wanatoa mchana, wanaishia kunung'unika kwa sababu hawana ushirika, hawana yale machozi aliyokuwa naye Mariamu Magdalena. Kupa ushauri leo, nakupa ushauri leo, usione sadaka kwanza, mimi na moyo wako kwa Bwana. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu atakachoangalia machozi yako, machozi yako ni sadaka kwa Bwana. Na hii sadaka ni watu wametoa kwa kawaida, kawaida. Nisikilize, ondoka kuanzia leo kwenye kawaida. Ukilisikia neno la Bwana, kuna mtu Mungu anasema naye, majira yako yako mlangoni. Badilika leo, sio kesho, leo. Na nikasema wazi, sadaka sio za wachungaji, sadaka ni za Mungu aliye hai, aliyekuumba. Sadaka sio yake, sadaka yeye aliwekwa na yeye. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. 18 Luka. Ngoja tuangalie 18 Luka, tunamaliza tu alafu tunafanya maombi. Mungu wangu yuko karibu na wewe. Angalia picha ya watu wawili tena. Mimi sijajua leo kwa nini Mungu amenipa haya maandiko. Labda yuko huyu mtu yuko hapa kanisani. Mimi sielewi, lakini Mungu anazungumza na mtu. Mungu anazungumza na wewe. Kuna mahali Mungu umemkosea. Kuna mahali umegombana na Mungu wewe. Okay. Luka sura ya 18. Ule mstari wa 8, ule mstari wa 9. Mstari wa 9. Hebu aliyepata nisomee, peni mic kama hiyo mic imeamka. Mungu anakuona. Cheki hao watu wawili. Hao watu wakoje? Mpaka kesho.
Tuna changamoto ndani ya utoaji wa sadaka. Tuna changamoto. Halo? Mwambie jirani yako tuna changamoto. Nasemaje? Mstari wa 8, mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 14.
Akawaambia mfano huu:
Akawaambia mfano huu.
watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki,
Hebu piga pause. Kwa hiyo kuna watoaji wa sadaka wanafikiri kwa sababu wao ni watoaji wa sadaka, wao ni wenye haki. Kuna watu wakimlimia mchungaji anajua hana dhambi tena. Sio mimi nasema, wewe fungua macho basi ya kiroho. Kuna watu wakienda kumchotea maji mama mchungaji anafikiri basi imetoka. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu anakuona mpaka kwenye sketi yako. Wewe unaficha sketi lakini Mungu anaona sio sketi. Hata kinachofichwa na sketi anaona. Yote utamficha nini wewe? Wewe una macho wewe, Mungu ana macho mpaka kesho. Ndio maana anajua mawazo anayotuwazia. Kuna watu hata akienda kufanya kazi mahali anadhani, sikiliza, Biblia inasema tumefanya yaliyotupasa. Alisema Yesu kwenye Injili ya Mathayo sura ya 10, alisema mkisha kuyamaliza yote, semeni tu watumwa tusio na faida. Tumefanya yale tu tuliyopaswa kuyafanya, ni yale tu basi, full stop. Umetoa sadaka yako, sema Mungu ni ile tu ambayo umenisaidia leo kwa kumimina moyo wangu kwako, ndio nimeweza kukutolea Bwana. Uso wako uende na mimi tena wiki ijayo. Bwana ukatengeneze njia, maana kuna mahali Bwana unataka kunifikisha tena. Sema amen. Amen. Na kwa sababu hiyo watu wanapotoa sadaka wanapaswa kujua kwanza, usiwe unakumbuka kumbuka hiyo sadaka yako, maana haijateketea. Ndio maana sadaka ya Kaini ilikataa kwenda mbinguni kwa sababu ya Habili ilitolewa kwa moyo wa kupenda. Jambo gani linalotesa kanisa leo? Uhusiano wako unajikinai. Neno kujikinai, kujihesabia haki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako. Mwambie hapa Matui kwenye kanisa letu. Angalia tena jirani yako. Mwambie hapa Matui kwenye kanisa letu. Sebule zetu kule manyumbani ikoje? Mwingine hajajibu tena hilo, akalegeza kichwa chini. Kama mtumishi ameanza kutuchungulia sasa. Hamna shida. Hamna shida. Hamna shida. Tufaisa. Kazi imeisha. Gadie sapata. Boda boda ruksa ugala. Ka. Namba plate ga mokona ka. Aibu yake. Tu. Hebu mwambie jirani yako tu. Kama ni teknolojia kwani usipeleke kijiweni tuone. Najua watu wengine hata hawajielewi. Wewe sisi hii ni maji marefu mama, pole. Hawa watu wametumwa na wanatembea na mwenye kazi. Wewe unatuma bodaboda yako hata plate number haina. Bahati mbaya mpaka kesho kutwa. Mimi nilijua watu wakihama kutoka kule Iboru wanaacha fisi huko mlimani sababu kule kuna milima mikubwa. Huku sasa wanakaa wapi? Eti mama mchungaji. Huku wanakaa wapi? Haya bana, umepata hasara sasa. Si heri hata usingejaribu. Alona anasikia umepata hasara alo. Enda kaangalia, waite baadaye waje wale makanga hawapo. Angalia basi kama unaona. Ah, wapi wewe? Wewe uone bana, wewe ni kipofu. Hebu soma bana, endelea bana tu. Tusichomekee mambo mengine ambaye hatukufikiri hata tungesema.
wakiwadharau wengine wote.
Wakiwadharau wengine wote.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na
Ndio. Moja Farisayo, neno Farisayo ni mtu anayejua kanuni ya maandiko. Jamani, Bwana Yesu, wachungaji mtanisaidia. Farisayo ni mtu mdogo. Ndio maana hata wakati wa Paulo alisema mimi tu sio Myahudi, mimi ni Farisayo. Naelewa kila kitu, hamnidanganyi mimi hapa. Na hata wakati anashtakiwa kwake, alipofahamika kwamba ni Farisayo wa Farisayo, ilibidi kesi isogezwe mbele, waifanyie transfer, maana hata hakimu hawezi kujibu hiyo, maana hata hiyo Farisayo yenyewe haielewi.
Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Farisayo ambaye yeye alijua kila kitu. Kuna watu wanajua kila kitu. Kuna watu wanafikiri kila kitu ni cha kwao. Nisikilize mtu wa Mungu, siku umejua umekwenda, umekufa, kiroho haupo kabisa. Mimi ninachokuomba na ninachokushauri, Bwana, basi unapoteza muda kuja kanisani, si heri umjue Mungu peke yake, usimame na yeye peke yake. Kwa nini unategemea unakula pande mbili? Haiwezekani. Hata wewe unajijua mwenyewe kwamba Mungu huko hakusaidii. Kwani nafikiri washirika wengine hawajui kwamba Mungu huko hamsaidii? Hapa wengine wanachotafuta ni siku ya msiba. I say imani yako ni ndogo sana. I say ndogo kabisa. Yaani bora tu kimbia barabarani tukukute barabarani hauna nguo. Nisikilize. Imeandikwa mauti ya mwenye haki ina thamani mbele za Bwana. Kwa hiyo haki ya Mungu ikiwa ndani yako, hata siku ukifa, hata watu waseme hawakuziki, siku hiyo tena ndio watakuwa wengi. Kwa sababu malaika wa Bwana wanafanya vituo. Nenda kamuulize Musa, ulizikwa wapi? Na wazee gani walisimamia maziko yako? Hakuzikwa na wazee, lakini malaika tunaona kwenye kitabu cha Yuda, malaika akimwambia shetani, toka mwachie, maana huu mwili huna haki nayo. Mungu akukemee wewe. Hakuna kikao kilichofanyika kwamba tumzike Musa, haipo, lakini alikuwa mwenye haki wa Mungu. Amani, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie Mungu anasema na wewe. Unajua, usipanchi neno, sema ni la kwangu hili. Ili uweze kukaa sawa sawa. Jamani, watu wa Mungu, Yesu yuko mlangoni. Na mchungaji umesema leo wewe ni baba hapa. Mwaka huu Yesu hatarudi. Lazima tuhakikishe hiyo nadhiri tuliyosema mwaka huu tunaweka nini? Mkasema wenyewe taili. Yesu arudi aise. Tupatane kabisa. Na wewe uondoke alo. Yesu arudi na wewe unaangalia kwa macho. Yesu anarudi rudi haraka wakati watu bado wana ofisi kanisani. Anakuja kuchukua nini Yesu hapa? Eti anakuja kuchukua nini mtumishi? Endelea mtumishi.
Wa pili mtoza ushuru.
Ndio.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi
Yule wa kwanza akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu.
moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si mtoza ushuru.
Hebu angalia jirani yako, mwambie wewe ukitoa sadaka mpaka jirani yako anaona umetoa noti nyekundu. Mwangalie. Unajua sio lazima umuongea. Si tutajua tu. Sadaka Biblia inasema ni siri. Ni kweli sio kweli? Sadaka Biblia imesema hata mkono wa kushoto usijue. Ni kweli sio kweli? Labda Biblia yako moyo karatasi tupa, sisi tutaokota za kwetu zipo, wewe utatupa na za kwetu. Maana yake kama mtu ni mtoaji wa sadaka hahitajiki kujisemea. Wacha Mungu akusemee. Hata kama leo Mungu amesema na wewe ukiondoka hapa akazungumza na wewe akakwambia ile vigae wewe ndio unatoa, usitafute ushirika. Sema ni mimi natoa, mfuate baba mchungaji, mwambie baba mchungaji nimebanwa kwenye kona, naomba tu niombee, maana kazi ile inanihusu mimi, fanya. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ukiumia hapa, ukipelekwa KCMC, huji kuomba mchango kanisani. Wanasemaga waira Bible plotted. Anang'ang'ana na kitu chake mpaka amalize. Si ni sawa sawa? Hapana, na kusemesha kwa neno la Bwana. Mungu akisema na wewe kwamba kanisani kumechafuka, wai. Kama ambavyo mchungaji hapa amesema tulikuwa tunatoa pesa, huyu mwingine anasema laki, yeye anasema mimi ni mchungaji. Wale hawajali wewe ni mchungaji. Hata ukasema wewe ni askofu atakwambia huko kwa. Hapa tunataka shekeli ya Kaisari. Kaisari na Kaisari anataka ukae kwenye foleni. Hayajalishi unakola, weka hata kichwani. Haielewi hiyo. Huyu mtu ambaye anazungumza, chekini wapendwa, lazima tukubaliane. Anazungumza anasema mimi sio kama. Hebu mwambie jirani yako, mimi sio kama. Mtu akiweza kuomba hata dakika 5 anasema unajua mimi sio kama. Unajua tusiishie tu kwenye sadaka. Hata mtu hajaumwa miaka 2 anasema mimi sio kama.
Hata mtu hajakutana na jaribu kwenye ndoa anasema mimi sio kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umepata mke ambaye anakubali mtembee naye mtaani, mshikane mikono. Wakati mnatembea naye mwambie mama, mshukuru Mungu, wewe mshukuru Mungu maana hapa nimekamatwa. Mama, mshukuru Mungu. Usije ukatangaza kwa majirani. Kama hamnionagi nikitembea na mume wangu. Mtukuze Mungu peke yake. Maana kwa dakika usizozijua shetani anatuwinda. Biblia inasema shetani ni kama mwizi. Kila siku anafanyaje? Anazunguka zunguka. Wewe unajua amekuzungukia upande gani? Anaweza akatokea akamletea mume wako hasira. Tulienda mahali fulani tukawa tunafanya injili, alafu kuna baba mmoja amemuoa binti wa Kiislamu, naye akabadilishwa na alikuwa Mkristo akawa Muislamu. Wakati tunafanya injili, mapepo akampagawa akiwa anakula na mke wake, ngumi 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 ngumi. Baba akatimua mbio. Baba ndo anabanwa kwenye kona, ngumi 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 ngumi, na walikuwa wanapendana. Baba anawahi wapi sasa? Nani atamshika mke wake? Mke wake amekuwa akiruka njia, ngumi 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 ngumi. Amewahi, amekimbia mpaka kwenye eneo la huduma. Amefika anasema, jamani, mke wangu jamani. Kule nyuma watu wakambeba mama. Beba. Amefika akafunguliwa. Kamuuliza, dada unaitwa nani? Akasema Ashura. Nikamwambia una shida gani? Akasema nashangaa mbona tulikuwa tunakula na mume wangu. Nikamwambia sasa mbona umemshambulia kwa mangumi? Akasema kabisa kabisa. Kabisa kabisa, mwambie jirani yako kabisa kabisa. Sasa kama ulikuwa umeshatangaza kwa jirani kwamba mimi sio kama umegeuka umekuwa Tyson. Hiyo ni ndoa tena. Tukakemea mapepo ya ile dada yakafunguka. Tukamwambia ile dada, sasa unaweza kurudi nyumbani mkale ugali. Akasema naombeni maiki. Akasema baba yangu ni shehe. Acha asikie hata huko maiki ikifika. Baba yangu ni shehe. Lakini kuanzia leo ana bunduki najua. Anipige risasi kule sirudi. Nikamwambia kwa nini? Akasema kila nikivuna mahindi, nikivuna chochote na karanga zangu, nikishamaliza kuvuna naanza kuugua. Siku ikiisha inabaki debe moja, napona tu, siumwi tena. Ambia jirani yako huumwi tena. Unasubiri tena, ngoja mahindi yaingie kwenye kirindo. Macho yanaanza kupepesuka. Unaanza kuumwa bila kujua. Unaumwa hujui, hata kila mahali unaumwa tu. Lakini ikishaisha, ikiisha unatoka kama mwali. Hata wakikuuliza jana mbona ulikuwa unaumwa, unasema hata mimi nashangaa, nimeshangaa tu nimepona. Nikamwambia kwa hiyo, akasema yaani simwambieni baba yangu kama anasikia hii sauti ifike kwake, sirudi tena kuwa Muislamu. Kuanzia leo mimi ni Mkristo, nampenda Yesu na tayari nimekubali. Unajua akasemaje wachungaji? Akasema tena nimefurahi kanisa, milango yote inaruhusiwa Mkristo kupita. Mchungaji ukinifukuzia upande huu unaingia upande huu. Unajua nini? Amemwona Bwana. Sema amen. Mtu aliyemwona Yesu hata kuwa na kiburi, hata sema mimi sio kama. Hello. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni eneo la sadaka mbaya. Nasema na mtu, sikia neno la Bwana. Acha mara moja. Acha mara moja. Hata kama Mungu amekusukuma, umenyanyuka, umepeleka sadaka kwa mchungaji, sikiliza, usitangaze mtaani. Haja nisikia bana wengi. Mwalimu, ukiambiwa toa ile gari pale, nimeona gari pale, Vitz. Akikwambia toa, nenda tu taratibu, mwambie mchungaji, wacha tu wajue, lakini wewe usiseme, wewe mwambie yule. Nisikiliza anachosema. Amekwambia mpe suti, tembea taratibu na magoti, umeshampa suti, katiza mbuga. Mwambie Yesu nisionekane, maana nikionekana nitachukua utukufu. Bwana Yesu aliyefanya ni wewe. Bwana, katika wewe tumetoa vilivyo vya kwako. Katika vya kwako mimi pia ni wa kwako. Sio tu hela, lakini pia mimi ni wa kwako. Hata ukitaka leo kuniondoa, mimi sina mamlaka juu yangu. Ukitaka kuniua leo Yesu, sina mamlaka. Hii pumzi ni ya kwako, unaweza ukaondoka nayo. Na ndio maana wenzetu wanasema Mwisraeli amemchukua mtu wake. Jamani, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umependeza usijiringie kupendeza kwako. Mwangalie basi wewe jirani yako.
Mwambie batiki tu ukishashona basi unaturingishia mwili wenyewe umepewa lazima umeongezewa tope. Tope likishaongezwa kwani mwenye kuongezewa tope ana mamlaka au mwenye tope ndio ana mamlaka? Mbona basi macho una? Umependelewa tu mchungaji ukatupiwa tope kuliko ya kwako. Kuna sababu gani ya kuringisha mtaani? Mara ukipita barabarani unadundisha kama utafikiri ni faru ambaye amekaa porini peke yake. Aibu yako, mwangalie. Wewe ukoje basi? Wewe ukoje bana? Eh? Na mbaya zaidi unatubania nguo kabisa bana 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 bana. Si uvae hata kama choo. Ningekuona hata una adabu. Hello? Si umesikia ujumbe? Eh? Sasa utakasirika? Kwa sababu kupitia hali aliyonayo kwa kweli hajiinui. Kila jambo lake analofanya anamuinua Yesu kwanza. Katika kumuinua Yesu, Yesu ameonekana kuwa Bwana kwenye maisha yetu pia. Kuwepo kwako kanisani kuwe sababu ya kuwaleta wengine. Ukiona Wakristo hawaji kanisani, wengi wamebaki manyumbani kwa sababu hawajawapata watakaowatia moyo, wamewapata hao Wafarisayo. Sio kama fulani naenda kanisani mara 5. Hata vipindi vyote naenda. Malizia mtumishi. Ni mpaka mstari wa 14 tu alafu tufanye maombi. Mungu yuko karibu na wewe. Angalia jirani yako. Angalia jirani yako. Mwambie hata leo la kwako lipo.
Mstari wa 12.
Ndio.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Mimi nafunga mara mbili kwa juma.
kutoa zaka katika mapato yangu yote.
Hebu piga pause kidogo. Anafunga mara ngapi? Anafunga mara ngapi? Mchungaji, anafunga mara ngapi? Mtu tu kwani mchungaji ukitoka kwenye maombi ni mpaka utueleze umetoka kwenye maombi? Kwani umetoka kulipa kodi ya serikali? Eh? Eti ina haja jamani? Ina haja gani? Biblia inasema, kasome Injili ya Mathayo ile sura ya 6 juu ya masuala ya kuomba. Anasema wewe ufungapo ingia kwenye chumba chako cha siri. Si ni sawa sawa jamani? Tena paka mafuta, watu wasijue umekunjana kunjana uso. Kuna mtu mwingine akienda akifunga anatoka ndita mpaka hapa. Akiulizwa mbona leo umepauka, anasema nilikuwa mlimani, nilikuwa mlimani. Aibu yako. Jamani, ni nzuri kwa mchungaji, hiyo ni nzuri sasa. Kama hauna mafuta siku hizi kuna mafuta hata 500 bana. Si utafute helo. Kama hamna pitia mahali kuna magari yamepigwa grisi, chukua hata grisi kidogo. Si yote ni oil. Kuliko kuwatambishia watu umetoka mlimani, umetoka mlimani. Sasa mlimani, si tunaweza tukakwambia umeenda kuchukua kuni wamekuumiza sana. Hello. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafunga mara ngapi? Mara ngapi sasa? Mara mbili. Kwa hiyo unatutangazia na siku za kufunga kwako. Na siku hiyo kwa nini tusikufuate mahali unapofunga? Tuje tukwambie tufunge na wewe. Si haifai eti? Mwambie jirani yako, mwambie si haifai eti? Kwanza unafunga ili umbadilishe Mungu au wewe ujibadilishe wewe? Ili umbadilishe Mungu? Ah, umechelewa sasa. Mungu ni yeye yule kabla hujafunga. Mungu ni yeye yule wakati umefunga. Mungu ni yeye yule wakati umefungua. Hajabadilika. Yeye ni Mungu mkuu. Ni baba wa mababa wote. Anatoa zaka. Cheki anapotangaza sadaka yake.
13. Lakini yule mtoza ushuru akasimama mbali,
Sikiliza majibu ya mtu mnyenyekevu, ndio ile Magdalena. Akasimama mbali. Jamani wachungaji, lazima tujue watu ambao wanatoa sadaka kwa siri, hao ndio wako na wewe. Hao ndio wako na wewe. Hao watu wanaotangaza mitaa yote kwamba mimi jamani nimetoa sadaka fulani, jamani hata kanisa ilikumbuki. He. Wazee wa kanisa hawaji nyumbani kwangu. Mwangalie jirani yako. Dada usijali, wasiokuja kukusalimia Yesu amekupa mkono wa ushirika. Unajua, unaweza ukakosa mtu akuja kukusalimia ukanuna. Usinune. Sema Bwana, nitengenezee wale wa kwako waje kunisalimia, maana watakupa utukufu wakija kunisalimia. Kianza kutafuta mpaka fulani amekuja kunisalimia.
Macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Kabisa. Ndio. Ndio. Hebu mwambie jirani yako niwie radhi. Kumbuka wote walienda kutoa sadaka na kusali, kwa sababu kusali pia ni sadaka. Sema amen. Kwa hiyo yule mtoza ushuru hakuhitaji kuomba rehema. Kwa hiyo inamaanisha amemfanya Mungu kama kiatu chake cha jana. Acha namna hiyo. Usimzoee Mungu kama nguo yako. Kama unajua tu leo navaa hivi. Jana nilifundisha habari ya moyo. Moyo ni mbaya. Unakuchagulia vitu ambavyo sio standard Mungu anayetaka. Akasema uniwie radhi, ndicho kilichomsaidia yule mwanamke Magdalena. Alipofika mbele za Yesu hajaangalia sadaka yake kwanza, alichoangalia machozi yake kwanza, kuonyesha kwamba mimi ni mwenye dhambi, sistahili. Mungu, je, hata utapokea machozi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata ya machozi yangu Mungu utakubali? Mungu hakatai machozi ya mtu anayemlilia. Hakatai. Hata kesho hakatai. Mtoza ushuru amejipiga piga kifua akasema niwie radhi, sistahili, maana ameshasikia reference ya maombi yalitakiwa watu waombe kwa kujisifu. Akasema Halo. Malizia mtumishi. Atosha. Fanya maombi.
Uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake
Nawaambia ameshuka kwenda nyumbani kwake.
amehesabiwa haki kuliko yule.
Sema amen. Yatosha mtumishi. Swali langu la kuuliza, dakika zangu zimeniambia umeishiwa dakika. Swali langu la kujiuliza kwako, tathmini maisha yako kabla somo hili halijaja. Tathmini, tathmini. Juzi nikasema inawezekana umezaliwa kwenye kanisa na wala hukuwahi kujua masuala ya kanuni ya sadaka. Nisikilize mtu wa Mungu naye nisikiliza. Mungu ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule kesho na hata milele. Anatujua. Inawezekana somo limekuja ili likusaidie wewe ambao hujawahi kujua mfumo wa sadaka. Nataka nikupe tahadhari. Usije ukasema sijafundishwa na wazazi wangu habari ya sadaka, kwa sababu Mungu anazungumza na wewe perfect mwenyewe wewe mwenyewe. Kwa hiyo inamaanisha huna sehemu ya kujitetea, kwa sababu Mungu anakujua leo. Huwezi kusema jana. Biblia inasema watoto hawatakufa kwa sababu ya makosa ya wazazi wao. Kwa hiyo inamaanisha wewe huwezi kusema wazazi wangu wamenisababisha nisijue kutoa sadaka. Nisikilize mtu wa Mungu, hapo ulipo una kitu cha kumshikia Bwana, maana hata Musa hakuwa na sadaka, lakini aliambiwa una nini mkononi? Akasema na fimbo, akaambiwa rusha chini. Huwezi kuniambia huna sadaka. Mungu anaye sadaka ya kwake kwako. Kila mtu Mungu ana sadaka ya kwake kwake. Kila mtu Mungu anajua maisha yake. Kila mtu Mungu anamfahamu alivyo. Inawezekana mtu wa Mungu umefika mahali ukasema haiwezekani. Inawezekana umetoa sadaka kama yule Farisayo. Inawezekana umetoa sadaka kama Simon Mkoma. Toka huko, acha mara moja, rudi uwe mnyenyekevu. Inawezekana umefanya kitu kanisani. Inawezekana Mungu amekugusa ukanunua spika. Inawezekana Mungu amekugusa ukanunua maiki. Inawezekana umefanya jambo fulani. Mwombe Mungu akusamehe kama umetangaza mtaani. Mwambie nisamehe Mungu maana nimekosea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Mungu wangu akuonaye sirini na anajua. Funika macho yako. Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe kuliko vile tulivyoanza kuamini. Maandiko yanasema yuko karibu nasi kuliko pumzi yetu. Sielewi mahali Mungu anasema na mtu. Sielewi mahali mtu yupo. Sielewi mahali mtu umekwama. Sielewi umejihesabia nini. Sielewi kama wewe ni Farisayo ama ni mtoza ushuru. Sielewi kama wewe ni Simon Mkoma ama ni Maria Magdalena. Sielewi. Lakini lazima ujue, unataka mapepo yako yaondoke, lazima umtumikie Bwana. Lazima umtafute uso wa Bwana. Lazima ufikiri juu ya Bwana, kwa sababu Mungu anakujua kuliko unavyofikiria. Anaelewa maisha ya kwako, anaelewa kesho ya kwako, anaelewa jana ya kwako, anaelewa leo ya kwako. Hakuna mahali haelewi Mungu, maana Mungu ni mwaminifu juu ya kujua maisha ya watu wake. Funika macho yako. Kama ndani yako unajua kabisa, kwa mujibu wa neno ambalo tumelisoma hapa, kuna mahali umemkosea Mungu, wewe ni mwaminifu ndani ya nafsi yako, na unajua ungetamani kumwambia Mungu nisamehe, na unaelewa kabisa inawezekana hapo Ulipo kuna mahali unapapitia ambapo sio sahihi, na ungetamani mtu wa Mungu kusema Bwana, natamani kuona uso wako tena asubuhi ya leo. Wacha hii ibada ya leo ikawe siku ya kwanza kwako, kwa sababu Mungu anamtaka yule mwenye moyo wa kupondeka. Kama upo ndani ya kanisa hili na ungetamani kusema Bwana Yesu, ninatambua kabisa kwamba kuna mahali nimejisemea namna ambavyo sivyo Mungu wewe unavyotaka. Funika macho yako popote unaponisikiliza, weka mkono wako moyoni. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Wakati umeweka mikono yako moyoni, kama unajua hauna uhusiano mzuri na Yesu na ungetamani kusema asubuhi ya leo nataka kutengeneza maisha yangu na Yesu, nataka kumimina machozi yangu kwa Yesu, chukua hatua yako ya imani wakati umeweka mikono yako kifuani, kisha usonga hapa mbele, tufanye maombi asubuhi ya leo. Usingoje kesho, usingoje kesho, usingoje kesho, usingoje kesho. Kesho sio ya kwako. Chukua hatua yako ya imani. Kama unanisikiliza, naona hakuna namna ya mahusiano yako hayajakaa sawa na Yesu, chukua hatua yako ya imani, njoo hapa mbele tufanye maombi kwa ajili yako. Tunakungoja wakati wenzetu wanatupa wimbo.
Wewe ni Mungu pasua bahari, haufanani,
Tunakungoja unayetaka kusema na Bwana kwa ajili ya maisha yako.
haufananishwi na kitu. Wewe ni Mungu,
Yes, Lord.
pasua, fananishwi, fananishwi, fananishwi wewe. Katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, kumbuka rehema, fananishwi,
Kama wewe ni mgonjwa, njoo chukua hatua yako ya imani, njoo songa hapa mbele. Maana tumeita watu wa kutengeneza maisha, hawakutoka. Mungu akujuae anafahamu maisha yako. Aliona wazo la Simon hata kabla ya Simon kuzungumza. Kama afya yako haiko salama, chukua hatua yako ya imani, songa hapa mbele tufanye maombi. Usipime kiwango cha imani ya magonjwa yako na Yesu. Yesu ni muweza wa yote. Hata lile ambalo kibinadamu haliwezekani, kwa Yesu linawezekana. Wakati mwingine wanadamu wanasema haiwezekani, Mungu anasema mimi ndio naweza hayo. Wakati mwingine wanadamu wanasema hili halitafaa, Yesu anasema hilo ndio lililoleta duniani. Wakati anaendelea kuimba beti moja, chukua hatua yako ya imani, maana dakika zangu haziniruhusu kuendelea tena.
haufananishwi, fananishwi, haufananishwi wewe, fananishwi. Unafanya mambo, unatoa faraja, unatoa
Yes, Lord. Inua mikono yako juu. Mwamini Yesu. Yule Farisayo alisema niwie radhi. Unahitaji kumwambia Mungu niwie radhi, maana si hali yako hiyo unayepitia. Mpango wa Mungu kwako sio hali unayepitia. Mpango wa Mungu kwako sio hali unayopitia. Wanadamu hawana msaada, lakini Yesu ana msaada. Dunia haijawahi kumjibu mwanadamu, lakini yuko Yesu anayejibu majibu ya wanadamu. Aliyekuumba na kukufinyanga ni yeye, hajawahi kushindwa. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uaminifu wake ni wa milele. Funika macho yako, nifuatishe kwa sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako jinsi nilivyo. Mimi ni mgonjwa, mimi siwezi, na kuhitaji wewe mchana wa leo. Bwana Yesu, kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Naomba unisamehe katika mazingira yoyote ambayo yamenifanya nikakukosea, umkini kwa kujua hata kwa kutokujua. Na kuhitaji Yesu, nisamehe kabisa, uniwie radhi kama alivyosema yule Farisayo. Wewe nisamehe Yesu. Yule mtoza ushuru alisema uniwie radhi, na mimi niwie radhi Yesu. Si stahili kwako, si stahili kabisa. Nahitaji neema yako asubuhi ya leo na mchana huu, uniweke huru. Tatizo nililo nalo uniponye Yesu. Kwa kupigwa kwako mimi ni mzima. Asante Yesu kwa kuniweka huru na kuniponya. Ninakukaribisha Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, uwe Bwana, kiongozi na mfalme na mtawala wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante. Kama mwili mzima ndio unauma, weka mkono wako kwenye kichwa. Kama mahali panapouma papo karibu, weka mkono wako mahali panapo penye shida. Kama mwili mzima una shida, weka mkono kwenye kichwa. Yes. Usitafakari ulikotoka, tafakari mahali Yesu alimekuweka sasa. Yes. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ambaye unachunga kanisa, Roho Mtakatifu, wewe ambaye unachunga kanisa, wewe ambaye hakuna lisilowezekana kwako, wewe ambaye uliona machozi ya Mariamu Magdalena, wewe ambaye ulisikia maombi ya yule ambaye alikuwa ni mtoza ushuru, wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe unayejua na kuona maisha ya watoto wako, ninakualika mahali hapa. Uweza wako na nguvu zako ni za ajabu sana. Mkononi mwako mna nguvu, uaminifu wako ni wa milele. Chunguza mioyo ya watoto wako hawa, chunguza fahamu zao, chunguza fikra zao, chunguza mioyo yao, maana uliona wazo la Simon Mkoma, ona na mawazo walionayo Yesu. Nahitaji uponyaji kwao, nahitaji nguvu zako ndani yao, nahitaji uponyaji ndani ya nafsi zao, nahitaji uponyaji katika jina la Yesu. Nguvu za giza, adui wa msalaba, hila zozote za magonjwa, hila za yule mwovu shetani, ewe roho mauti uliotumwa kuangamiza, ewe roho ya magonjwa, enyi roho ya mapepo, enyi roho ya washirikina na waganga, enyi maroho ya washirikina na wanajimu, enyi maroho ya washirikina na wafuga majini, katika jina la Yesu, kila ufalme uliotuma ndani yake, ninaung'oa ndani yake, ninang'oa magonjwa, ninang'oa magonjwa, ninang'oa madhaifu, ninang'oa udhaifu wa kila aina katika miili yao kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba uponyaji ukamilishe ndani yao. Yes, kamilisha uponyaji ndani yao. Kamilisha kwa yule mama, kamilisha kwa yule kijana, kamilisha kwa yule dada, kamilisha kwa yule binti, kamilisha kwa yule mtoto, kwa damu ya Yesu Kristo. Na nituma neno lenye uzima kwenye viungo vyao, kila kiungo kilichoathirika, kila kiungo kilichopata shida, ninaiamuru ipone sasa kwa jina la Yesu. Ninaondoa damu chafu, damu iliyoathirika ndani yake. Ninakemea nguvu za giza, ninakemea nguvu za mauti, ninakemea roho ya makaburi, ninakemea roho ya ufalme wa shetani kwa damu ya Yesu Kristo. Adui wa haki yote, pepo, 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 una masikio, nguvu za giza ndani yake, adui wa msalaba, adui wa haki yote, enyi majini.
Ya kuzoea kwa mamlaka niliyopewa, enyi majini mliotuma laana ya kurithi, hao wametubu, hauna uhalali tena ndani yao, kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wote tuinue mikono mpaka kule nyuma. Inua tu mikono yako. Wewe uliyekuja hapa mbele, inua tu mikono yako. Watu wote inua mikono. Inua tu mikono, hii ni ibada. Mungu uliye hai, asante. Hakuna usilolijua ndani ya mioyo ya watoto wako. Hakuna usilolijua Yesu. Ukisamehe hukumbuki tena Bwana. Ninaomba neema yako juu ya kanisa hili ambalo limetupokea sisi. Wewe ni mwaminifu Bwana. Naomba baraka ile uliyoweka ndani yangu kama mtumishi wako, ninaachilia ndani ya kanisa hili Mungu. Naachilia ndani ya wakubwa kwa wadogo. Naachilia juu ya mchungaji na mama mchungaji. Naachilia juu ya uongozi wa kanisa. Naachilia juu ya watumishi wako wote. Naachilia Bwana, ili kupitia kanisa hili lango limekuwa kwao. Mungu, mji ukabarikiwe, mji ukageuzwe Bwana. Mungu, mazingira ya maisha ya kanisa hili yakabadilishwa watu wake Mungu. Watu wake wakawe nuru, watu wake wakawe tunu, watu wake wakawe chumvi kwenye mji huu katika jina la Yesu. Tembelea uchumi wao, tembelea Bwana Yesu familia zao, tembelea uzao wao Bwana Yesu, tembelea manyumba yao kule nyumbani, tembelea Yesu, maana wewe ni mwaminifu, hakuna usilolijua Yesu. Tembelea mifuko yao ya fedha, tembelea store zao za mazao, tembelea mashamba yao Yesu, tembelea na ajira zao Yesu, tembelea na biashara zao. Angalia biashara zilizofilisika, tunazirudishia, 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 ninazirudishia kwa jina la Yesu Kristo. Haki yao iliyopotea na irejesha tena. Oh, hatia yote iliyoandikwa juu yao ninaiondosha kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako ikawaguse Bwana. Wale ambao hawajakutana nao, kutana nao Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Hufurahiwi na kifo cha mwenye dhambi. Ondoa roho ya ufarisayo ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Liinue jina lako Mungu. Angalia, wameahidi kwamba watakujengea madhabahu yako mwaka huu, wataweka Mungu vigae mwaka huu. Wewe ni mwaminifu Yesu. Angalia haya maneno ni wewe umesema nao, sio mimi nimesema nao. Hata uliposema nami mimi nimefikisha ujumbe. Roho Mtakatifu, ingekuwa vibaya kama singesema kwa kadri ulivyosema na mimi. Uhimidiwe kwa sababu watafanya hivyo. Heshima na utukufu ni za kwako, maana wewe ni Mungu uliye hai. Wainue watakao kuwa waaminifu. Mungu kupitia kila mmoja aweke dhabihu yake katika moyo wa kupenda na moyo wa kunyenyekea Bwana. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hebu piga makofi na vigelegele mpaka kule nyuma. Yesu amekuponya. Sikiliza mtu wa Mungu uliyekuja hapa mbele. Imani ni kuwa na hakika. Yesu amekuponya, kafanye kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya leo, sio kesho, sasa, sasa hivi. Umeshaponywa na Yesu ameshakuweka huru kabisa. Amini, wewe sio mtenda dhambi tena. Amini, huna hatia tena. Amini, Yesu amekusamehe. Amini, unatembea kifua mbele kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Amini kwamba Yesu hakumbuki jana yako. Wewe jisamehe. Yesu amekusamehe na wewe jisamehe. Usikumbuke ulikotoka. Anza maisha mapya ndani ya Kristo. Tembea, tafuta uso wa Bwana. Tembea ukifanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Sema amen. Sema amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Tunaweza tukarudi na Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele.